Usaidie ili urithi uzima ule wa milele. Wa milele. Wa milele. Walioahidiwa watakatifu.
Wakati huu inua mkono wako wa kulia juu mbele ya Mungu aliye hai, tunapotaka kumkaribisha mwinjilisti mtumishi wa Mungu. Baba Mungu mtakatifu uliye hai, huu ndio wasaa wa muhimu sana wa wewe kutuijilia tena unapomsimamisha mtumwa na mtumishi wako. Asante kwa utawala wako mkuu unaolifunika anga hili. E Mungu, libarikiwe jina lako. Simama na mtumishi wako na watu wako wako tayari kulipokea neno ambalo umelikusudia siku ya leo. E Mungu, asante, tunakushukuru, tunaomba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na wote pamoja tuseme amen. Piga vigeregere na makofi. Karibu sana baba.
Amen. Amen, amen, amen. Asante. Asante.
Moto wa Yesu. Jesus. Jesus. Fire. Fire. Jesus.
Haleluya. Haleluya tena. Haleluya tena. Nafikiri una sauti yenye nguvu kabisa. Unaweza kuitikia mpaka ibilisi akaanguka chini hapo ulipo. Haleluya. Haleluya tena. Israeli walizoea mara nyingi kupigishwa kelele. Ndio maana mara nyingi Mungu alipotembea nao, wakati mwingine alitumia kuwashinda maadui kwa kelele tu. Wani kawaida yao wanapigaga makelele kweli kweli. Haleluya. Kwa hiyo na wewe amekupa sauti hiyo ya kumpigia kelele. Utashangaa Biblia inasema mpigieni kelele za shangwe. Haleluya. Haleluya tena. Amen. Sasa fungua Biblia yako katika kitabu kile cha Wakorinto. Korinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 18, Biblia inasema, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu za Mungu. Mstari wa 22, kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuzi. Wayunani ni upuzi, bali kwao waitwao Wayahudi, kwa Wayunani ni Kristo nguvu.
Ya Mungu na hekima ya Mungu, kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Haleluya, haleluya. Baba Mungu, katika jina la Yesu, mbingu zifunguke sasa, mwage miali ya moto katika uwanja huu na kuweka huru wote uliokusudia. Asante kwa sababu umetukuka mno, ufalme wako ni wa ajabu, matendo yako yanatisha kama nini. Asante kwa kuwa upo hapa, na tena useme na kila uliyemuumba kwa mfano wako. Litukuzwe mno jina lako. Asante Roho Mtakatifu, chukua nafasi yako sasa, useme nasi. Tumekupinga shetani na majeshi yako yote na kukutupa kuzimu na kufunika kwa funiko la moto, usiinuke tena kwa jina la Yesu. Baba Mungu, asante katika jina la Yesu, amen. Katika jina la Yesu, amen. Maandiko yanasema ikiwa kama Yesu hakufufuka, basi imani yetu ni bure, na sisi tungalimo katika dhambi vile vile. Kama Yesu alikufa alafu hakufufuka, imani hii haina faida kama tunahubiri. Kwa sababu utahubirije mtu amekufa alafu umemzika kwenye makaburi alafu yuko humo humo na wengine wote? Utawezaje kuhubiri habari zake juu ya ukuu wake kwamba ana uwezo wakati alikufa akazikwa, alafu amebaki huko huko kaburini sawa sawa na wengine, alafu nasema tumfuate? Haina maana. Wafuata wangapi? Wote ni wafu. Lakini Biblia inasema kwamba sasa Kristo amefufuka. Haleluya! Alisema atakufa, atazikwa na siku ya tatu atatoka kaburini. Haijatokea mtu yoyote duniani aliyewahi kuzungumza maneno haya ya ajabu mno, ambaye alikuwa anajua kwamba atakufa, alafu atazikwa, alafu atakaa siku tatu, alafu atafufuka tena atembee juu ya uso wa dunia. Haijatokea na wala haitatokea. Ni pekee Yesu Kristo. Hebu mpige makofi kabisa ya sifa. Yeye pekee ndiye aliyesema, na watu walishangaa kabisa kwamba huyu mtu naona anajitapa tapa sana, ufe alafu uzikwe alafu kae siku tatu, wamefunika na jiwe kubwa, alafu baadaye utoke. Kweli hii imani zingine hizi bwana za ajabu. Wakamshangaa tu, akasema naona ndio maana tunasema ana kufuru, ameleta maneno yasiyowezekanika. Haleluya! Lakini kaja kutokea vile vile alivyosema, bila kupungua neno hata moja. Haleluya! Na walimzika watu, wala sio ndugu zake. Hakuna ndugu yake hata mmoja aliyehudhuria yale mazishi, hata mmoja. Hata wale wafuasi wake wote, hakuna hata mmoja aliyehudhuria akaona jinsi anavyolazwa kaburini, alafu anavyozikwa. Alafu kitu kingine, alizikwa na watu tu kama wapita njia, kama mtu aliokotwa. Unaona kifo chake cha ajabu kabisa.
Alafu walizikwa nao watu wawili kimya kimya, hakuna hata wimbo mmoja, hata wala hata pambio, wala wanaimba pambio, hakuna. Alipozikwa wakaondoka kimya kimya. Hii inaonyesha alikuwa mtu wa ajabu sana. Lakini ilipofikia siku ya tatu ilikuwa kitu cha ajabu. Kwanza kufa kwake kulikuwa kwa ajabu, kama vile kuzaliwa kwake kulikuwa kwa ajabu. Kwa huyu alikuwa ni mtu wa ajabu, ndio maana tunahubiri mambo yake kwa sababu ni ya ajabu na hayana mfano kwa yeyote hapa ulimwenguni. Hakuna mwenye mfano wake. Na kuzaliwa kwake kulikuwa kwa ajabu. Alizaliwa kwenye vurugu za watu wengi, wana shughuli ya kuandikishwa, naona. Alafu mama yake alikuwa tayari mjamzito. Ikafikia wakati wa kuzaliwa. Ilipofika wakati wa kuzaliwa, wakatafuta nyumba azaliwe humo, wote walikataa, wote wakakataa. Uone kwamba sio kitu cha kawaida, maana ungemuona mjamzito kama ni binadamu mzuri, alafu mume wake anasema tafadhali jamani, mume wangu umefika, mke wangu umefika wakati wa kujifungua, ninaomba angalau chumba kidogo azaliwe mara moja tu, tutaondoka. Watu wana huruma, wangemruhusu tu, ingia hapa haraka, ingia hapa, ingia. Pole mama, nisema asante. Lakini kila kwenda hapa hakuna nafasi, hapa hakuna nafasi, hapa hakuna nafasi, zimejaa. Vipi hapa angalau hata upenu na alikuja kwake, walio wake hawakumpokea, lakini waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Hii ndio ajabu tofauti. Wale waliotazamiwa wampokee hawakumpokea, walimfukuza, kila mmoja alimkataa. Lakini wengine waliompokea akawapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Haleluya! Hii ndio tofauti. Kwa hiyo ulimwengu haukumtambua, haukumtambua. Tuko pamoja? Sasa hapa anasema neno la msalaba au kuhubiri habari za kifo cha Yesu kile cha msalabani. Ukikazana kuhubiri tu, hey, Yesu alikufa msalabani, Yesu alikufa msalabani, alafu kazane kuhubiri, ni neno la aibu. Kwa nini? Kwa sababu yeyote aliyekufa kwenye msalaba alihesabiwa amelaaniwa. Koso neno la ujasiri kwa Wayahudi, kwa Wayunani ni upuzi. Yeyote anayesulubiwa amehesabiwa hafai katika jamii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndio maana ukisema Yesu alikufa msalabani, alizikwa, hiyo kusema tu msalabani, manake ni kifo cha aibu, kifo cha jambazi, kifo cha jizi liokubuhu kuiba, life lipigwe, liteswe, lichubuliwe, alafu litundikwe msalabani, watu walione, hebu lile jambazi unaona limekufa bwana, yeah. Tumepona, iko natusumbua. Ona aibu sasa. Haleluya! Hapo watu wafurahi. Sasa Biblia inasema kwamba hivyo Neno la kuhubiri msalaba, kwamba Yesu alikufa msalabani, Wayahudi ni kikwazo, Wayunani ni upuzi. Huyu mtu alikufa kifo cha aibu, mmekazanaje kuhubiri? Ni akina Mwakipesile. Afadhali angekufa kwa heshima, afadhali, alafu akazikwa na nderemo na vigeregere na ving'ora vifike pale pye pye pye, alafu na msururu wa magari na maskari njiani. Kwa kweli mngesema kwa kweli wana haki ya watu wa kuhubiri. Kwa sababu gani? Huyu mtu alikufa kwa heshima bwana, alizikwa na umati wa watu, lakini amezikwa na watu wawili, alafu amekufa kwenye msalaba. Ni upuzi, unaona? Lakini ajabu sasa, anasema sisi, kumbe kifo kile cha msalaba kilikuwa ni wokovu. Anasema kwa wale wanaokolewa waliothibitisha nguvu iliyomo katika msalaba, uwezo uliomo wa kumnasua mtu kwenye matope, kwenye makucha ya Ibilisi aliyezamisha kwamba huyu mwanamke atoki humu mpaka afie kilabuni. Niliwahi kupanga nyumba moja, ilikuwa na jamaa mmoja alikuwa anafanya kazi fundi mzuri, alafu nipanga chumba kingine kwa kijana kabisa. Yule mtu alikuwa anaingia usiku, amelewa chakali, amelewa hasa, alafu ana mke. Akiingia mle anachafua nyumba yake, chumba chake chote na haja kubwa na ndogo, humo mote mnachafuka. Wala sasa akigundua asubuhi kumekucha, anaona jinsi alivyochafua, hatoki. Anangoja wote tumeenda kazini wote, anachungulia madirishani, sijui nani amesalia. Akikuta hapo ndipo anatoka haraka na ndoo, kumbe wengine wamejificha ndani, wangoje. Anachota maji haraka kwa bomba, alafu mfunga, anamwaga mwaga mwaga. Hata chumba chake hata kukuta kocha mno, imekaa kwenye kigoda, kwetu tunaita vigoda, imetengenezwa na seremala, imekata ubao, imewekwa mguu, hicho ndio anachokalia. Haijulikana kula wapi, hata jiko hamna. Kwa chakula chake ni pombe. Ibilisi amemkamata sawa sawa, fedha zote kilabuni, wala atafikiri mambo ya baadaye wala mipango hamna. Utafikiri amezaliwa mwenyewe, amedondoka tu. Ni zamani nilikuwa nachekesha kidogo, mama yangu akiniita majina ya ukoo na kataa yote. Mwisho anasema sasa wewe ulidondoka kutoka mbinguni, ukuzaliwa na ndugu, mbona kataa yote majina ya ukoo? Sasa umedondoka, ukadondoka tu. Huyu alikuwa anasahau hata kwamba hakuna ndugu wala wa kumtegemea, anabugia zote kwenye pombe. Ilikuwa ni tabu, na ukimwambia amwache aache, hawezi. Anakuambia nimetumia njia zote niache, lakini imeshindikana. Kwa ananuka pombe, chumba chake nanuka pombe, na inzi asubuhi unakuta umejazana mlangoni, harufu ile. Hawa ndio wanakuwa rafiki zake, ndio wageni wake asubuhi. Ibilisi amemwaibisha, alimkoroga kichwa akafikiri vizuri, kumbe hamna. Sasa hiyo ni kifungo cha mfungwa asiye huru, asiyependa. Na hiyo ndio kazi ya Ibilisi.
Kuua, kuchinja, kuharibu, kuangamiza. Ana hasira kali kwa watu wanaitwa wanadamu, na anataka kuwafutilia mbali, kwa sababu yeye alifukuzwa, alitupwa kwa aibu na fedheha nyingi kwa sababu ya kiburi chake. Unajua kiburi ni sura ya shetani, tabia ya shetani. Haipaswi awe nayo mwanadamu aliyeumbwa na mfano wa Mungu, maana ni ya shetani. Shetani ndio mwenye kiburi na ndiye mwenye dharau. Lakini mtu hakuumbwa na kiburi wala dharau ya kumdharau mtu mwingine. Aliumbwa kumtambua kila mmoja kwamba huyu ameumbwa na Mungu, kwa ni ndugu yangu, maana wote tumeumbwa na Mungu. Haidhuru hata kama hana hela, hata sijui hana kile na kile, lakini ni ndugu yangu. Kesho naye atapata na kesho kutwa atapata. Haleluya! Sasa anasema, soma andiko lingine hapo katika ile Wakorinto wa pili hiyo hiyo, Korinto wa pili 5, tuone kwa nini msalaba. Yesu alipokufa msalabani, mstari wa 18, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. 19, yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia neno la upatanisho ndani yetu. Piga makofi kwa Bwana. Hii ndio sababu ya kifo cha msalaba. Wakati watu, hicho kifo cha msalaba ni siri ambayo ilifichwa miaka nenda rudi. Hata watu walipoona hawakujua, walianza kuua watu kwa msalaba. Mwanzo walikuwa wanachomeka tu, akifa wanamchoma, ananing'inia, baadaye wakatengeneza msalaba. Hawakujua kwamba wanaandaa ukombozi kwa ajili yao wenyewe. Haleluya! Kwamba mwanadamu amejaa aibu kona zote. Hujasoma Biblia inasema kwamba Adamu alipokosa pale bustanini akajisikia aibu, na aliposikia aibu akakimbia akajificha kwenye kichaka, maana alijua Mungu atakuja, maana kila jioni huja, anapenda mtembelee mtoto wake aliyemuumba kwa mfano wake, alafu awe na wakati wa kuongea pamoja, wabadilishane mawazo, aseme vipi, unaonaje akina tembo? Ah, wako salama. Unaonaje akina chui wako salama? Na nyati je, salama? Vipi mandege yako salama? Maana alimwomba atawale hivyo. Haleluya! Walikuwa wanamtembelea kila jioni, lakini siku alipotenda dhambi kila kitu kikabadilika. Alikuwa anisikia fahari na heshima kama mtu aliyeumbwa na Mungu na sura ya Mungu, mwenye nguvu za kimungu, mtakatifu, mwema, mwenye uwezo juu ya kila kitu, anayetamka alafu inakuwa. Ana uwezo wa kusimama mbele ya Mungu bila kupata shida. Wanaonana na Mungu wake moja kwa moja, hakuna kuogopa wala udhaifu wala upungufu. Lakini baada ya dhambi haikuwa rahisi tena kusimama mbele ya Mungu, maana dhambi ni adui wa Mungu kupita kiasi. Wala Mungu dhambi hataki ionekane. Mwenye dhambi huyeyuka tu mbele za Mungu. Na tena mwenye dhambi ungesikia sauti ya Mungu, labda iwe kwa kusudi na kutaka uache dhambi, lakini vinginevyo utafikiri ngurumo, radi, tetemeko, sijui ni kitu gani cha kutisha. Mwisho utakuta ulianguka siku nyingi chini kama aliyekufa, kwa sababu ya utakatifu wa Mungu aliyekuumba na jinsi alivyo kinyume na uovu na dhambi. Haleluya! Sasa maandiko yanasema kwamba Adamu akajificha. Mwisho Mungu anakuja jioni, anafika, anaona haonekana Adamu, lakini si kwamba alikuwa muoni, alikuwa anamuona. Hata wakati anapoanza kukimbia kwenda kwenye machaka anamuona, kama vile anavyokuona unavyoingia kwenye majumba ya starehe ufanye dhambi na kahaba mwenzako, Mungu anaona. Si unaenda kujificha kwenye ile jumba, unalipa pesa. Mwingine anaenda kwenye korongo, na mwingine alipokwenda korongo, alipofika pale akae chini, akagongwa na joka, kakimbia ovyo, akaenda kufa kule. Kwa joka nani nilimwambia uzinzi wa nini wewe? Haleluya! Dhambi ni mbaya. Maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti, hakuna kingine, ni kufa tu. Kama si kufa kwa magonjwa, basi ni kufa jehanamu. Haleluya! Na ndio maana dhambi lazima ikatae, kwa sababu ukumbwa na dhambi. Madhambi nimesema ni mali ya shetani. Mrudishie madhambi yake shetani. Mwambie Ibilisi, chukua mizigo yako, naenda kwa Mungu. Mzigo wangu ni Yesu, na mzigo wa Yesu ni mwepesi, na kifungo chake ni laini, ni cha mafuta. Haleluya! Hakimuumizi mtu. Mtu akitembea na Yesu anasikia vizuri. Alikuwa dhaifu, ndipo anaanza kujisikia na nguvu. Alikuwa mwepesi, anaona kama vile anatembea kama anayetwanga kindu, kwa sababu ameingiliwa na jitu lenye nguvu. Alikuwa anapepesa macho, anaogopa ogopa, sasa anakaza uso mbele ya shetani. Alikuwa anapigiwa pigiwa mirusi, sasa watu wanamheshimu. Ujue kwamba wokovu ni kitu cha ajabu. Haleluya! Ndio maana huyu mwandishi anasema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, neno la msalaba kwa wale wanaopotea jehanamu ni upuzi, maana hawajui siri iliyoko. Yesu alikuwa anafanya nini? Kumbe kile kifo cha Yesu pale msalabani ni Mungu aliingia ndani ya Yesu. Haleluya! Maana anamtaka mtu, na mtu hawezi kustahimili wakionana uso kwa uso, kwa lazima aingie kwenye pazia fulani, na pazia hilo ni Yesu aingie ndani, alafu akiingia ndani awe anamuona Yesu, alafu mwanadamu naye aje wakutane ndani ya Yesu. Yesu mwenye huruma ambembeleze Baba, ambembeleze mwanadamu, akatengeneza msalaba, anamvuta mwanadamu, anambembeleza Baba, alafu anasema Baba, msamehe tu huyu, alionewa, alidanganywa na shetani, pamoja kwamba ni mwovu, mrehemu Mungu Baba, mrehemu. Kwa Mungu anasema nimesikia mwanangu, naondoa madhambi yake yote. Haleluya! Ndio maana anasema neno la msalaba hujajua. Kifo cha msalaba ni kifo cha ajabu, ni kifo cha kumtandika shetani na kumvunja nguvu zake na kuharibu heshima na vitisho vya shetani, ni kuvishusha kuzimu, ili mwanadamu aliyekuwa amefungwa sasa aweze kutoka kwa shetani, atoke kwa ujasiri, anaenda kwa baba yake. Mungu akiwa amenyosha mkono, njoo nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Mimi niliposikia sauti njoo, nilikimbia kwenda kwa Yesu, nikakimbia nikakimbia, alafu nikatua mizigo yote. Haleluya! Na wewe ndugu yangu, kimbia, toka dhambini, toka kwenye makucha ya Yesu ya shetani. Mwambie Yesu, nataka kutoka, lakini Ibilisi ameingiza makucha yake na wewe siwezi kutoka. Utaona Yesu akisikia tu unasema Yesu, utasikia huyu anatokea hapo, na shetani alitachomoka haraka hilo, alafu utasikia mwepesi. Hii ndio maana ya wokovu. Sema amen. Kwamba unapatanishwa na Mungu, uadui unaondoka, hukumu inafutiwa, inaondolewa, hofu inaondolewa, aibu inaondolewa. Unajua kilichotokea kwa Adamu? Mwisho akasema, Adamu uko wapi? Akajaribu kunyamaza, akafikiri labda hamuoni, kumbe yuko peupe. Kama vile unavyojificha unafikiri hujaonekana, unaonekana. Madhambi yote hata uliyosahau yote, Mungu anayaona kila siku.
Kwamba huyu Mariamu madhambi yake ni haya, na huyu John na huyu Muhamedi madhambi yake haya, yote haya, sijui atakwepea wapi. Maana amezoea akienda mahakamani nafikiri anakuwa kumtetea, toa ushahidi. Huwezi kutoa ushahidi, maana atasimama mbele, alafu Mungu atakufanya ukumbuke yote, alafu ndipo utainama mwenyewe kwa aibu. Ndicho kilichomtokea Adamu alipotenda dhambi, akakuta yuko mtupu, hajavaa nguo. Kumbe dhambi zimemvua heshima yote, kwa akasikia aibu. Hiyo ndio dhambi. Sasa nitafanyaje? Mungu ataje? Kumbe ni kwa aibu. Ukimbia kujificha, utajificha kwenye majani, si atakauko baadaye. Alafu ikikaa utafanyaje? Ukimbia kichaka kingine. Kwa ni wa kukimbia tu. Ndio maana wanadamu hana makao tena, ni mtumwa asiye huru. Wakati wote ni kukimbia, atafute msaada. Na tangu ulipoanza kukimbia hujapata pumziko. Ukienda huku unagongwa na shetani, ukienda huku unagongwa, ukienda huku unakutana shida, huna pumziko. Anasema mtenda dhambi ni mtumwa, na mtumwa hayuko huru, lakini mtoto yuko nyumbani, yuko huru kwa baba yake, kwa sababu hana hatia yoyote. Lakini mwenye dhambi hawezi kutulia, kwa sababu dhambi inamtesa, inamsumbua. Maana moyo, nafsi yake inasema wewe unafanyaje dhambi? Lakini sasa nifanyeje na mimi? Kwa kuna mabishano, sitaki dhambi, ndio acha, nitaachaje? Labda niende kusali pale, ukienda kusali unarudi ulivyo, dhambi ziko pale pale. Ibilisi anasema hakuna kutoka, kumbe ni makucha ya Ibilisi. Ndio maana mtu mmoja akasema, mnasema niokoke, nitaokokaje? Hamjaona dunia ilivyo, inavyovuta vijana, alafu inavyopendeza, nitafanyaje? Hata nikiokoka si nitakuwa nadanganya. Kwambia wewe tunapokuambia okoka, maana yake ukubali kuokoka. Haleluya! Anachotaka Mungu, mwambie Mungu, mimi nimeshindwa na madhambi, ni mtenda madhambi, sasa nataka kuokoka. Nasikia Yesu ni Mwokozi. Kama ni Mwokozi lazima anaokoa, maana hawezi kuwa mtu daktari alafu asitibu watu. Kama wewe ni Mwokozi lazima anaokoa. Sasa Mungu na mimi niokoe, nataka kuokoka. Utashangaa Biblia inasema kwamba anachofanya Mungu anajua huwezi kujiokoa, wala huna nguvu hata chembe, hata zile unachukua ni za bandia. Kama vile Adamu alitafuta wokovu kwenye machaka, kumbe machaka hayana wokovu, yaani hayako salama na yanataka Mwokozi. Haleluya! Kumbe ilihitaji msaada wa mtu mwingine mwenye uwezo wa kuokoa. Sasa ukiokoa, Mungu anachofanya ukikubali, anashusha uwezo wake wa kuokoa, uwezo usionekana kwa macho. Hauwezi kusema huo wokovu unashuka huo alafu kadaka au kakwepa. Wokovu huwezi kuona, lakini unashuka upo. Utashangaa ukiingia ndani, Mungu anaingia ndani kwa nguvu na bila kuonekana kwa macho yako. Utashangaa mwenyewe umebadilika, alafu unasikia ha, naona mwepesi, kifua kiko salama. Ujue ameingia Mwokozi, ameshusha uwezo wako kubadilisha usiojiweza kujibadilisha. Ndio maana unasema mwanadamu hawezi kujiokoa, lazima apate Mwokozi. Ukitumbukia kwenye shimo la futi 100 unahitaji Mwokozi, huwezi kujiokoa, maana uko ndani ya shimo. Lazima aje mtu mwingine na kamba, asikie labda kilio kwamba jamani, nimetumbukia niokoe. Alafu watu wanafika pale wanakuta, kuna mtu ndio, we nani? Mimi fulani Brown. Hivi kweje? Nimetumbukia sikujua. Sasa sikia, naam, tunatupa kamba. Haya, alafu anaviringisha kwamba tupa kamba shuu mpaka chini, daka, alafu shika kwa nguvu, ndio. Alafu anaanza kuvuta, wanavuta au wanakuokoa, wanavuta mpaka juu, alafu ndio unaona nuru. Alafu wakati ulikuwa na hofu, sasa la, nimepona, asante sana ndugu zangu, asante, wamekuokoa. Ndio maana Yesu alikuja kutoka mbinguni. Ulikuwa kwenye shimo la dunia. Dunia ni shimo lisilo na mwisho, limewameza wengi. Walifikiri watameza dunia, imewameza.
Walifikiri wanaifurahisha dunia, imewafurahia wao. Wamepata hujuma, wamehujumiwa, amani hakuna, furaha hakuna, utulivu hakuna, kila kitu kinaharibika. Dunia ina meza, ina shimo lisilo na mwisho. Halafu hata ungesema unaifurahisha, unaifurahia, yenye inakataa, inakwambia kwani kuna furaha duniani? Duniani hujui kuna tabu, kuna mizigo ya wanadamu. Wanadamu wamejaa ukahaba, uhuni, aibu, fitina, wivu, hasira, magomvi. Kuna furaha gani duniani? Si kuna majuto tu. Unajifurahisha kwa kitambo, ukirudi huzuni. Ukifika nyumbani unakumbuka kila kitu. Mwisho unakuta uko hauna chochote ulichoburudisha kimeondoka tena. Mwisho unasema sasa kesho. Ndio maana mwingine akasema nikaburudishe kwenye kilabu, mwisho amekuwa mlevi, na mwisho pombe inamnywa mwenyewe, na mwisho kila kitu kinafilisika. Leo sikia habari njema, yupo Yesu aitwaye Kristo, alituma na Mungu akusamehe, aondoe dhambi za kushinda. Ameamuliwa na Mungu, ana uwezo wa kubadilisha maisha ya mtu. Amevikwa nguvu na amri kwa Mungu ili awe Mwokozi. Akasema njoo, akatupatanisha. Anachofanya Yesu, anakuleta kwake, anasema njoo kwangu. Ukiingia kwake, alafu unaingia kwake na yeye, mwisho mnaingiliana. Mkiingiliana unaisikia kwamba maisha ndani ya Yesu, na maisha akiwa ndani ya Yesu hakuna pepo wa kukuonea tena, hakuna mzimu wa kukubabaisha tena, hakuna nguvu ya kuzimu ya dhambi ya kukuendesha tena. Vyote vinageuka kwa kinyaa, maana unabadilishwa, unaoshwa, unasafishwa kwa damu ya Yesu. Anakuvika heshima badala ya aibu, anakupaka mafuta ya sifa yanaitwa Roho Mtakatifu, yenye vipawa na amri juu ya shetani. Unafanana na uwezo wake Yesu. Haleluya! Yesu anasema anawapa amri wote wanaomtii, wanaokuja waoshe. Anawapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za shetani. Na hii ndio heshima. Tangazo, njoo uvikwe uwezo kijana, uvikwe mamlaka ya kimbingu, uvikwe mamlaka ya kiyesu. Uwe na amri juu ya shetani, uwe na amri juu ya mapepo, uwe na amri juu ya magonjwa, uwe na amri juu ya mizimu, uwe na amri juu ya wachawi, uwe na amri juu ya kila tamaa. Uwe na uwezo wa kimungu. Mpige makofi Yesu Kristo aliyeshinda. Haleluya! Unajua siku ya kufa kwa Yesu watu hawakujua kwamba alikuwa anapambana na shetani. Maandiko yanasema saa 9 wakati umefika, yuko msalabani. Wakashangaa, amesema Eloi, Eloi, Eloi lama sabakatani. Wakafikiri anamwita mtu fulani nabii wa zamani. Wakabaki kuangalia, hebu tuone tuje, anatuona kama anakuja akimwokoa hapo msalabani. Alafu mwisho akasema, Mungu wangu mbona umeniacha? Kwa sababu dhambi ilipokuwa juu ya Yesu, Mungu alimpa mwanaye kisogo. Maana Mungu atazami madhambi ni kinyaa. Kwa Yesu akafanywa dhambi kwa ajili ya dhambi zako, akafanya kinyaa, akafanywa kinyaa mbele za Mungu kwa sababu ya uovu wa mwanadamu. Mungu akampa kisogo, kwa Yesu akabaki peke yake. Mateso yote mpaka mwisho Ibilisi akafanya kile aloweza shetani kulifanya, alifanya kwa Yesu. Nabii Isaya anasema ungemtazama umbo lake, aliharibiwa kuliko jambazi yoyote. Hatuwezi kusimulia kifo cha Yesu, kinatisha kama nini. Uone dhambi ilivyo mbaya, we kijana. Acha dhambi mwanamke, acha dhambi kijana. Hukumu inayokuja inatisha, itawaka kuliko unavyofikiri. Mungu atakuja kwa kisasi, kwamba wewe nilikumba ulimkataa mwanangu, hukujua alikufa kwa mateso ya dhambi zako na ukakataa. Itakuwa ni huzuni, ni kilio kisichoeleweka. Ndio maana saa ya wokovu ni sasa, wakati wa kujisalimisha kwa Yesu ni sasa, Wakati wa kupona ni sasa, wakati wa kupatana na Mungu ni sasa. Neno la msalaba, neno la kifo cha Yesu ni salama ya wanaokubali, lakini wale wajinga waliodanganywa na shetani ni upuzi. Ndio maana wanaendelea kusagwa na maovu, kusagwa na shetani. Leo nakuita ndugu yangu, nahubiri kwa huzuni kabisa, najua hukumu inayokuja inatisha, hutakwepa, wala hatukuna atakaye kusaidia, wala mume wako hatakusaidia, wala mchungaji wako hatakusaidia, wala baba yako hatakusaidia, wala mume wako wala mke wako. Peke yako utasimama kama ulivyotoka tumboni mwa mama yako, peke yako usimame mbele ya Mungu anayetisha. Maandiko yanasema kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba huyu ndio tulimkataa, hatukujua, hatukujua, hatukuelewa. E Mungu nisamehe. Mungu atakuwa amefunga nafasi ya msamaha, wala hata kusikiliza. Ndio maana anatutuma twende kasi, tuhubiri kote, wasikie. Wenye msara wanaelewa wakimbie, wasalimishe maisha yao kwa Yesu, ili Yesu afute madhambi yao. Maana Yesu anajua hata kama umetenda madhambi kiasi gani, anajua ni kwa kutokujua kwako tu ulizidiwa nguvu na Ibilisi. Maana shetani humwezi mwanadamu, anaweza kufanya chochote atakacho, wala huwezi kumzuia. Ndio maana yeye Mungu anajua. Ndio maana kwa kujua huko akamtuma Yesu. Yesu mwenye nguvu, Yesu mwenye uwezo, Yesu mwenye mamlaka. Ukija kwake atasema njoo, atakukumbatia, alafu atatandika shetani kwa kofi moja, utashangaa fya kama umeme. Siku moja, sikia, Yesu aliwatuma wanafunzi wake akasema, nimehubiri nao nanyi vya kutosha karibu miaka miwili sasa, na sasa nataka nione, maana naenda kwa Baba, nataka niwachie kazi ya kuhubiri, mwambie wanadamu wote kwamba lishakuja Yesu, amemshinda shetani kabisa, amemvua heshima yake na vitisho na kila aina kinachomwogopesha mwanadamu, shetani ameondolewa. Nendeni mkahubiri. Wakatoka wawili wawili, haleluya, wakaanza kupita mitaani, sikilizeni habari njema, ufalme wa Mungu umekuja, tubuni, njooni kwa Yesu. Wakikuta wagonjwa wanaombea wanapona, wanakuta pepo, pepo zinafukuzwa kwa jina la Yesu. Wale wanafunzi wakawa wanashangaa, kumbe hata sisi pepo anatutii, kumbe na sisi ukiweka mikono juu wagonjwa wanapata afya. Kumbe alichosema Yesu ni kweli, na anasema nataka kutuachia kazi, anaenda zake. Wakafurahi. Mwisho ikafika wakati wa kurudi. Waliporudi kwa Yesu, kila mmoja amefurahi, amemvuruga shetani kama nini. Mwisho alipofika, anataka kutoa taarifa kwa Yesu. Kila mmoja anasema, Yesu, ngoja nikwambie ilichotokea huko. Ndio, yaani pepo nilifukuza, walikuwa natimka ovyo, walikuwa napiga kelele. Mimi nasema ngoja nikwambie, mimi nilipoweka mkono juu ya kilema pale pale akatembea. Mimi nasema wewe subiri, mimi nilimwamuru kipofu akatoka. Kwa Yesu akawa na tabasamu tu. Wanatoa taarifa, Yesu amethibitisha kazi yake kwamba wameielewa, wako tayari kuchukua mzigo. Haleluya! Yesu akamwambia, sikilizeni sasa wote, sio kwamba sikujua hayo mnasema. Nilikuwa namuona kila mmoja, Petro ulikokwenda na Yohana na wewe Andrew na Mathayo mlipokwenda, nilikuwa namuona Ibilisi mnampromosha kama umeme kutoka juu. Pigia makofi Yesu Kristo leo. Jiona leo yuko Yesu hapa, lazima promoshwe shetani ashuke kuzimu, akuachie, aache kifua chako, aache mgongo wako, aache miguu yako, aache macho yako, aache ulemavu wako uwe salama. Lazima shetani apromoshe, apromoshe chini, akuachie madhambi yote, akuache uwe salama, mtumikie Mungu, maana uliumbwa kwa mfano wa Mungu. Mungu anataka kutumie kwa vipawa ili shetani asikuone tena. Haleluya! Biblia inasema kwamba shetani aliondolewa heshima yote, alivuliwa enzi na mamlaka, akamwacha tupu. Ndio maana ukiokoka shetani sio mkubwa, ni mkubwa kwa sababu hujaokoka.
Ukiwa na dhambi tu ndogo, shetani ni juu yako. Ukiokoka tu, shetani akwaka chini. Yuwako kanyaga kanyaga kwa jina la Yesu. Ukanya hata kale kazee ambako ni kazee nako katatembea hivi, kana kanyaga Yesu mradi kanaokoka. Kwa jina la Yesu, kila kitu chini, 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 chini. Ibilisi chini, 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 chini. Unaona unamwogopa shetani bure. Njoo kwa Yesu. Mruhusu Yesu aingie kwako, afanye makao kwako, afanye maajabu kwako, alete mabadiliko kwako. Neno la msalaba kwa waliopotea ni upuzi, lakini sisi ambao tunamtandika shetani ni nguvu ya Mungu, ni ushindi wa Mungu, ni mamlaka ya Mungu, ni ukombozi wa Mungu, ni salama ya Mungu. Njooni watu wa Shinyanga, Wasukuma, Wanyisanzu, ninyi wote Wanyamwezi, na nyinyi Wahaya, na nyinyi Wakurya, na nyinyi Wazanaki, na nyinyi Wazaramo, na nyinyi Wahindi, Waarabu, na nyinyi kabila, lugha, jamaa, taifa na rangi, njooni kwa Yesu upate heshima na wokovu na matumaini hakika. Ili Ibilisi asiwatumikishe tena. Yupo Yesu jioni leo, yupo Yesu jioni leo, yupo Yesu jioni leo. Anataka achukue tabu zako, anataka achukue mizigo yako, anataka achukue huzuni zako, akupe furaha, utoke katika viwanja hivi na mamlaka. Hata kama mashetani yako nyumbani, utakapokuwa unafungua mlango yataanza kukimbia. Yesu yuko hapa, anataka aingie kwako. Simama pale ulipo, simama pale ulipo, simama pale ulipo, alafu usogee uje hapa kwa heshima ya Mungu. Ujue Mungu ana haja nawe, ana shauku abadilishe iliyokushinda. Sogea upesi uje. Ndugu zangu, mje, mwamke, mwamke na nyinyi. Umeumbwa na Mungu, amekupa miguu, amekupa mwili. Kuna wengine miguu imekatika, lakini Mungu amekupa neema wewe, na wewe inuka pale uje hapa. Uje kila mmoja aje. Kijana, mama ulioko kwenye mti kule, sogea hapa. Wote mliko nyuma kule, njoni ndugu zangu, mje hapa. Mungu amenipa amri kufanya jambo pamoja nawe, jambo la furaha, ili Bwana Yesu ajitukuze juu ya maisha yako, alafu uone ukuu wa Mungu. Kumbe uanze kusema mimi sikujua, kumbe mambo haya ndivyo yalivyo. Wengi wameshuhudia, wengine baadaye wamejuta na kusikitika kwamba tungejua, hatukujua, tungejua. Na sasa nimekujulisha kwamba hapa yupo Yesu. Sogea, sogea, mbane kwa hawa. Nyie sogeni tu. Nyie sogeni mbele kidogo, wa majoho. Sogeni mbele kule, kule. Ehe. Hapo. Wote mfike kwa hawa. Msogee ndugu zangu, sogea. Sogeni wote kule nyuma, mje na nyinyi. Hapa tunafanya jambo la ajabu la kipekee. Usije ukamunga shetani kwa kubaki huko. Maana shetani hana faida na wewe, ana hasara tu. Mheshimu Mungu aliyekuumba. Mheshimu Mungu aliyekuumba. Mheshimu Mungu aliyekuumba. Uje na wewe hapa. Uje na wewe hapa. Kuna wengi wamepata hasara hawakujua. Mimi sitaki upate hasara. Nataka upate faida kwa sababu umesikia maneno haya ya neema ya Mungu anayekujali, aliyekuumba kwa mfano na kula na kula unakunywa. Mungu yuko hapa, Yesu yuko hapa. Maisha unayoishi yanatabiri mwisho wako mbaya. Ibilisi kusudi lake ni kukumaliza tu, na kwa maana hiyo ujiokoe mwenyewe kwa Yesu. Funika macho, inamisha kichwa chako chini. Jiokoe mwenyewe kabla ya siku ya kutisha. Yaweke maisha yako kwa Mungu, ili Mungu aweke alama ya kwamba wewe ni mali yake. Hatua inayofuata, najua umesikia maneno haya, maneno ya neema muhimu kwa mwanadamu siku zetu.
Na Mungu ana haja na wewe, maana nakujua maisha yako na mwisho wako ulivyo mbaya, na sasa nataka ingilie kati. Itategemea kwako wewe mwenyewe, je, utampa moyo wako? Na sasa nami ameniamuru niombe pamoja nawe. Unasema mimi namtaka Yesu moyoni mwangu, inua mkono wako juu sasa. Nasema Yesu aniokoe, anibadilishe. Nyosha mkono wako juu. Kwa heshima yake Mungu atende jambo jema kwako. Inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu, si inua kwa kubabaisha. Unainua kwa Mungu wako, sio kwa wanadamu. Inua mkono wako juu, Mungu aone mkono wako unatokeza juu. Alafu naye akukiri mbele za malaika wake, alisema yule mama na yule kijana alivyo na hamu na mimi na haja. Hatua ya pili, njoo kwangu sasa hapo. Toka hapo ulipo, njoo kwangu huku. Njoo kwangu wote mlionyosha mkono, njoo huku sasa. Njooni sasa, njooni ndugu zangu, njoo. Njoo, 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 njoo. Njoo unayesema nakwenda kwa Yesu kwa mara yangu ya kwanza, njoo. Njoo, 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 Yesu anakuita. Njooni tu, njooni, njooni, njooni. Njooni ili Yesu ajidhihirishe kwako. Njoo baba, njoo mama. Njoo kijana, njoo ndugu, njoo dada yangu. Njoo na wewe pia, njoo na wewe pia. Na wewe pia. Na wewe nakuita Yesu, na wewe njoo, pita tu. Piteni tu, piteni tu, piteni, piteni, piteni. Mimi ni mali yako. Nilipotea dhambini, sasa narudi kwako. Nimesikia neno lako, mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu dhambi hizi, sizitaki tena. Nimekutenda dhambi Mungu, sikujua, nilidanganywa na shetani. Leo nimegundua kwamba shetani mwovu na madhambi yake sasa siyataki. Naomba unisamehe, natubu yote, siyataki tena. Nakutaka Yesu karibu moyoni mwangu, uingie kwangu, ukae moyoni mwangu na mimi moyoni mwako, unirehemu, unisafishe kwa damu ya thamani, unifanye kwa mali yako. Nitakufuata na kukutumikia siku zote za maisha yangu. Nipe uwezo sasa wa kufanyika mtoto wako na kushinda dhambi na nguvu za shetani. Asante Mungu kwa uwezo wako ulioshuka sasa hapa kunibadilisha na kumng'oa shetani na makucha yake yote. Ameshindwa vibaya kwa uwezo wako katika jina la Yesu. Shetani, nimekukataa, sikutaki, nenda zako, mimi si mali yako tena. Nimeokoka, nitamfuata Yesu tangu sasa na hata milele. Ni Mwokozi wangu, ni Bwana wangu, ni mponyaji wangu. Asante Mungu kwa kunipokea na kunisamehe na kuniokoa na kuniponya na kunibadilisha na kunifanya mali yako katika jina la Yesu. Asante Yesu. Teremsha mikono yako yote miwili, weka kifuani kwa moyo wako. Na sasa nataka kukuombea Mungu. Funika macho, bado tunaomba. Nataka kumwomba Mungu ashuke juu yako, aondoe kila dhambi na nguvu ya shetani, na hata kama kuna ugonjwa usafishe na kuondoa. Na sasa wewe katika kinywa chako, na wewe utakuwa unashiriki kumfukuza shetani. Utakuwa unasema shetani, toka kwangu, toka kwangu. Utakuwa unasema kwa nguvu wakati nitakapowaambia anza kusema.
Baba Mungu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, na waleta watu hawa kwako. Ninaomba ushuke, uchukue tabu zao na shida zao na mizigo yao na magonjwa yote yapate kuondoka, mashetani, magonjwa, ulemavu, upofu, uziwi, ububu, aina zote za nguvu za kuzimu, mashetani, majini, uchawi katika kifua chake, katika moyo wake, katika tumbo lake, kwa jina Yesu shuka. Mimi na moto wa Roho Mtakatifu ushuke juu yake kuteketeza nguvu zote za madhambi na mateso kwa jina la Yesu. Sasa kila mmoja anze kuamuru shetani katika jina la Yesu aliye hai. Shetani nakuamuru sasa, toka, mwache mwanamke huyu, toka, mwachie mwanamke huyu, toka, mwachie mwanamume huyu,
Jina la Yesu. Toka uliokalia kwenye mwili huu kuanzia walio
toka, toka toka kiziwi, toka toka, acha mgongo, acha kiuno, acha kichwa, acha kifua, acha, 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 acha shetani, acha,
toka mwachie mama huyu, mwachie toka ndani, toka ndani kwa jina la Yesu, kwa jina la
Washa moto Bwana juu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunakuapisha kwa moto wa Bwana.
acha ibilisi, acha, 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 toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu.
Washa moto washa moto, washa moto, azivunja kazi zako kwa jina la Yesu.
Toka, kuzimu, waka moto, achia, toka, achia,
Toka ndani yake, toka ndani yake, achia basi moto wa Bwana,
Toka pepo, toka mamlaka.
Kwa jina la Yesu,
Toka, achia, toka, achia.
Kwa
Kuzimu.
Funguka uwe mzima.
Katika jina la Yesu.
Funguka uwe mzima.
Kwa jina la Yesu.
Funguka uwe mzima.
Jina la Yesu.
Uwe mzima.
Kwa jina la Yesu.
Funguka uwe mzima.
Katika jina la Yesu.
Funguka uwe
Anavunja roho zote. Kazi zote za giza. Siweka nafsi yako.
Funguka uwe mzima.
Awasha moto yako. Awasha moto yako. Awasha moto yako. Awasha moto yako. Katika jina la Yesu. Achia.
Beba
Chomoka roho yako. Chomoka roho yako. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Leta damu ya Yesu. Leta damu ya Yesu. Leta damu ya Yesu yako. Weka jina la Yesu. Toka. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Upokee afya, uwe mzima. Wote tuseme amen. Sema kwa nguvu amen. Nataka kusikia sauti yako amen.